Yes, bwana vipi, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tunafanya baadhi ya uchambuzi wa mambo ya kiburudani hasa hasa kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Flava. Leo katika recap ya leo nataka tuangalie kidogo wimbo wa Harmonize Anajikosha. Of course wimbo wa Anajikosha wa Harmonize umekuwa kama surprise sana kwa sababu watu wengi hawakutegemea kama Harmonize ataachia ngoma hivi karibuni, kwa sababu juzi kati tuliona ameachia Wapo na aliahidi kwamba Wapo haitakuwa na videos. Hatujajua ni kwa sababu gani, ila aliahidi kabisa kwamba ngoma yangu ya Wapo sitaifanyia videos, imetoka audio ndo imepita, sitafanya video ya Wapo. Baada ya kukaa muda kidogo, alienda Nigeria akapiga bata nini na kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido, wasanii wakubwa kina Adebayo, mchezaji wa zamani wa Arsenal na Man City. Kalabata sana Ghana kwa sababu wasanii wengi wa Nigeria walikuwa nchini Ghana kwa ajili ya bata, mapumziko na nini, yalikuwa ya mwisho wa mwaka. Sasa unajua Nigeria kuna lockdown manini. Sasa wasanii wa Nigeria wakaona tuenze tu Ghana tukale bata Accra, tukale bata, na Harmonize akaona sio mbaya na mimi kwenda kuungana na wanangu kwa sababu ni wasanii wote wanafanya muziki, tukale bata nitafute baadhi ya connection na nini. So far tunaweza tukarajia kuona collabo nyingine ya Harmonize kutoka kwa wasanii wa Nigeria, na tulimuona akiwa karibu sana na msanii Sarkodie kutoka nchini Ghana, lakini pia tulimuona yuko karibu sana na Wizkid, alikuwa karibu sana na Burna Boy, alikuwa karibu sana na Adebayo, ingawa sio msanii huyu, alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu, still bado ni mchezaji wa mpira wa miguu. So alikuwa karibu na watu wengi sana, wasanii kutoka Nigeria ambao tunaamini baada ya siku kadhaa au miezi kadhaa tutaanza kuona kolabo kutoka nchini Nigeria. Harmonize baada ya kufika tu Tanzania, jioni yake alienda kumtambulisha msanii ambaye anaitwa Angela. Yeye anaamini ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana na atamsaidia, na huenda tukaona kamsaini kwenye lebo yake ya Konde Gang. So baada ya hapo akaanza kutoa ahadi kwamba kuna ngoma yangu inakuja na Angela, ndio itakuwa ngoma yangu ya kwanza, lakini kwa kushtukiza tukaona ngoma ya Anajikosha ambayo yuko peke yake na shooting imefanyika Zanzibar. Na katika hiyo ngoma Anajikosha, Harmonize amezungumzia kidogo kwamba kwanza amesema kwanza ni ngoma aina ya amapiano. Amapiano tumeona ni mziki ambao umekuja unashika kasi sana Tanzania, kutoka kwa Madiba kule bondeni South Africa, na tuliona AY alitia comment kasema tumeona wa South Africa wamekuja kwa kasi sana, walishapotea lakini sasa wanakuja kwa kasi sana kwa ngoma zao za amapiano. Hata tukiangalia pia msanii Sho Madjozi kutoka South Africa, of course anafanya amapiano, ila amapiano yake anaichanganya ki South Africa pamoja na Kiswahili, kwa sababu amesema yeye anaamini soko lake la mziki ni kubwa sana Tanzania na East Africa, so ndo maana anawaimbia watu wa Afrika Mashariki kwa Kiswahili ili uweze kuelewa kitu gani ambacho anaimba kwa amapiano. Lakini pia kwa sababu yeye anapendwa sana South Africa na ndo alikuwa msanii bora wa kike kutoka South Africa, so anajaribu kuisambaza lugha ya Kiswahili nchini Afrika Kusini, na sasa hivi amekuwa ambassador wa utalii wa Tanzania, na jana ameposti video huko Ngorongoro Crater. So naamini anaendelea kuisambaza lugha ya Kiswahili sana South Africa, lakini pia amejaribu kuipenyeza au kupenyeza mziki wa amapiano Tanzania. Wasanii wengi sasa hivi wanakuja na mziki wa amapiano. Dede ya Ommy Dimpoz imekuja imefanya vizuri sana ya mapiano. Amewashirikisha baadhi ya wasanii na ma DJ kutoka South Africa karibu ya watatu hivi. So imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri Dede. Kama hiyo haitoshi, pia Marioo amekuja na Mama Amina ambaye alimshirikisha yeye mwenyewe Sho Madjozi, lakini pia na msanii mwingine ambaye anatoka South Africa, dada moja hivi. Lakini pia Sho Madjozi ni mmoja ya wasanii kutoka South Africa ambao wana collab nyingi sana Tanzania. Amefanya collab na Darasa ambayo ngoma inafanya vizuri sana ya I Like It, na ni moja ya ngoma ambayo zimekuwa ni hit song Africa. So mziki wa mapiano umekuja kwa kasi sana. Tumeona hata baadhi ya wasanii wakubwa sasa hivi wameanza kujiingiza kwenye mziki wa mapiano. Tumemwona Harmonize ameingia kwa mapiano, ametoa mapiano ngoma kali sana Anajikosha. Lakini pia Alikiba amefanya ngoma na wasanii kutoka South Africa, ametoa ngoma mwanzoni kabisa mwa mwezi wa kwanza, ametoa ngoma na DJ Sbu na Kupenda, ingawa haikuwa mapiano. Alikiba ameimba ile Bongo Flava, lakini ingawa nyimbo sio ya kwake ya DJ Sbu ambaye inapatikana kwenye album ya DJ Sbu, hakuimba mapiano, lakini Harmonize ameingia kwenye mapiano. Na juzi amekuja Cassper Nyovest Tanzania. Mbali na hilo, ukimaliza na Harmonize, Alikuja Master KG, yule jamaa wa Jerusalem Tanzania, alifanya show hapa Dar es Salaam na alisema yeye msanii ambaye anamkubali kutoka Tanzania ni Harmonize, na tunakumbuka kwenye ile show Harmonize alienda akaperform kidogo na nini, wakabadilishana maneno na nini. So tunategemea kuona collab nyingine ya Harmonize na Master KG. Baada ya Master KG kuja na kurudi, akaja Cassper Nyovest. Cassper Nyovest akaingia studio na Diamond Platnumz. So ni still bado tunaendelea kuona ni namna gani mziki wa amapiano unazidi kushika kasi Tanzania. Ingawa bado msanii kama Diamond hajaonyesha ni ngoma gani wamerekodi, lakini tunaamini itakuwa ni amapiano kwa sababu amapiano ndo mziki ambao unafanya vizuri sana South Africa na ndo mziki ambao unashika kasi Tanzania. So mziki wa amapiano umekuja kwa kasi sana na tayari tumeona Harmonize ameshaachia dude la amapiano anajikosha. Ni ngoma kali ambayo inafanya vizuri na tumeona Mama Amina ya Marioo inavyofanya vizuri mtaani, ambayo yuko na Sho Madjozi na wasanii wawili kutoka South Africa, lakini pia Dede ya Ommy Dimpoz inavyofanya vizuri. So mziki wa mapiano bado unaendelea kushika kasi sana, unaendelea kushika kasi sana katika taifa letu la Tanzania. Tunatarajia kuona ngoma nyingi za mapiano kutoka Tanzania. So hiyo ni ngoma ya Harmonize anajikosha. Of course ni ngoma kali sana. Ina miondoko fulani ambayo ameimba Kiswahili nini. Of course ukienda kuisikiliza utaelewa kitu gani ambacho ninakimaanisha. Ni ngoma nzuri sana ya Harmonize amapiano. Shout out sana kwa Harmonize. Bado anaendelea kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuimba aina yoyote ya muziki, kwa sababu tukiachia Bongo Flava, Harmonize ni rapper. Harmonize ametoa ngoma ya singeli, Harmonize amekuja na amapiano. So hivyo ndo anavyotakiwa msanii uweze kustick au uweze kukaa katika kila aina ya biti. Ikiletwa taarabu pia tulia nayo. Ikiletwa singeli tulia nayo, amapiano katulia nayo, hip hop katulia nayo. So tunategemea kuona vitu vikubwa sana kutoka kwa Harmonize. Bado ni miaka mitatu si minne kwenye mziki. So tunategemea kumuona Harmonize mbali mbali zaidi, kwa sababu aina ya mziki ambao anajaribu kubadilika na upepo ni mziki ambao unaendana na mabadiliko pia watu wanaokubali. So ngoma ya mapiano ya Harmonize, still bado Harmonize yuko Zanzibar anaendelea kushoot. Tumeona ana post baadhi ya clip, anaendelea kushoot na yeye anasema kwamba ngoma yake ya kufungulia mwaka, ngoma ya kufungulia mwaka 2021 hajaitoa. Tumeona mwezi wa kwanza huu ameachia Wapo, akaachia Anajikosha, lakini still yeye anasema kwamba ngoma yangu ya kufungulia mwaka 2021 bado sijaitoa. Na amesema kabisa ataitoa na yule binti Angela au yule msanii wa kike Angela. So tunasubiria labda itakuwa ni hit song, itakuwa ni bonga la dude, itakuwa ni bonga la benga kutoka kwa Harmonize, kwa sababu amesema ni ngoma yake ya kufungulia mwaka 2021, na hizi ni ngoma kama za kusafisha njia tu. So tunategemea kuona mziki mzuri sana kutoka kwa wasanii wote wa Bongo Flava. Shout out sana kwa Harmonize, shout out sana kwa Konde Boy, shout out sana kwa lebo nzima ya Konde Gang, kwa sababu tunajaribu kuangalia na tunaona misingi ambayo unaelekea ni unaelekea pazuri. So shout out sana my brother. Hiyo ni ngoma ama piano kutoka Harmonize inaitwa Unajikosha. Nite Elmando Pablo Escobar kutoka hapa Bongo 5, nyuma ya kamera yuko Belege TZ. Asante, naendelea kutufuatilia.